Hitmaker of Utawezana, bidada Femi One kutokea nchini Kenya, na songi lake la Utawezana ndo moja kati ya mangoma ambayo yanasumbua sana mtaani. Mimi naitwa Samba, karibu sana. Bidada Femi One bwana amefanya moja kati ya kitu ambacho kimewadisappoint watu ambao walikuwa wanamtumia video clip zao wakiwa wanacheza ngoma yake ambayo alianzisha pia kitu kinachojulikana kama Utawezana Challenge. Alianzisha kitu kinaitwa Utawezana Challenge. So alikuwa anatumiwa clip nyingi sana, and kitu kizuri ni kwamba Femi One alikuwa anatumiwa clip nyingi na masuperstar wengi sana kutokea East Africa Mashariki sana, lakini pia bila kusahau Tanzania ilikuwa haijabaki nyuma sana. Kina dada wengi sana ma famous walituma clip nyingi sana wakicheza Utawezana, na Utawezana ni moja kati ya ngoma ambayo imeenda mbali sana kimasihara masihara. Ni ngoma ambayo ilikuja kama ngoma fulani tu ambayo imekuja kimasihara masihara, lakini ilikuja ikatembea ile mbaya. Basi bwana, kubwa kuliko ni baada ya bidada Femi One kuvujishiwa video yake akiwa faragha na mwandani wake wakifanya vitu vyao vya ndani ndani huko. Moja kati ya scandals ambazo zinawaandama masuperstar wetu kutokea hapa East Africa Mashariki. Lakini mara ya kwanza bwana, sisi tulikuwa tunahisi labda ni Tanzania tu ndo tuna hiyo michezo ya kujirekodi rekodi hivi, mlikuwa mnafanya mambo yenu yale. Moja kati ya kitu ambacho watu wanajiuliza sana ni why watu wakiwa faragha wamekuwa na tabia za kujirekodi rekodi sana na simu wakiwa wanafanya vitu vyao. Yani ni lile jambo tunajua ni jambo fulani ambalo ni nyeti na siri. Inapofikia kipindi watu wanaanza kujirekodi, watu wanajiuliza sana ni nini tatizo na huaga inasababishwa na nini, kwa sababu watu wamekuwa wajifunzi kutokana na makosa. Wamekuwa wakijirekodi, baadaye video zinavuja mtaani, lakini hawajifunzi kwamba hii ni mbaya. Nafikiri pia serikali zinatakiwa kuchukua jitihada zaidi ya kuwaadhibu hawa watu, kwa sababu imefikia sehemu imekuwa this is too much. Na kukumbusha tu kwamba Billnass, Billy Nenga na mwanadada Nandy bwana walituvujishia moja kati ya series yao moja nzuri sana wakiwa bedroom, wakifanya yao pale, and maneno yakatokea mengi sana. Aliyechafuliwa sana alikuwa ni Nandy, kwa sababu ndo alionekana sana kwenye ile video na ile nguo yake ya ndani ambayo alikuwa ameivaa. Ulikuwa kuna maeneo ukipita hapa Dar es Salaam kama Manzese wapi pale, unakutana na wanyabi wanaimba manyimbo yao yale, utasikia kufuli na Nandy na vitu kama hivyo hapo. Kwa ilimchafua sana bidada Nandy, ilitumia muda mrefu sana mpaka kuja kupotea kwenye uso wa watu. Watu wengi sana walikuwa wameiweka kichwani, na bidada Nandy bwana alikuwa hayuko kwenye situation nzuri kwa kipindi kile. Nakumbuka hata Billnass pia alisema kwa kipindi kile alikuwa kwenye situation mbaya, alikuwa anatakiwa kukaa karibu sana na wanasaikolojia na kumweka sawa. Moja kati ya watu ambao walishiriki kuwarekebisha nafikiri kisaikolojia pia ni mzee baba Ruge Mutahaba, lakini maajabu ni kwamba Ruge alihusika kuwaweka sawa, kusawazisha matatizo yao na kumweka vizuri bidada Nandy. Enzeni baadaye mzee baba Ruge akataka kumchukua Nandy amweke ndani au vipi bana. Kwa hiyo Bongo wanasema bongo kama rembe, lakini Femi One amefanya baraa zito. Watu wanahisi labda ni kiki tu ameamua kufanya ili mziki wake uende mbali, no, and so ameamua kuvujisha hiyo video clip akiwa faragha anafanya vitu vyake, lakini sio kitu cha kuchukulia easy. Pia kuna watu wanaamini tu kwamba aliovujisha video ameamua kumharibia CV yake kwa sababu bidada ametrend kwa muda mfupi ile mbaya. Lakini pia sababu nyingine ambayo inatajwa kwamba inawezekana imechangia ni kwamba bidada Femi One inasadikika baada ya kutoboa alimpiga chini huyu boyfriend wake ambaye walikuwa naye faragha wanafanya vitu vyao. So baada ya kutoboa na ngoma yake ya Utawezana, amekuwa na kiburi, ajibu message za mshikaji na vitu kama hivyo hapo, afu anamjibu shit mwamba, afu mwamba bwana akicheki ana video ambazo walikuwa wanajivinjari. So akaona so case kama umeamua kunipiga chini basi nami acha nikuharibie tu CV. Bwana, so bidada bwana.
Na inasadikika kwamba mwamba pia alimwambia endapo ataendelea kuleta kiburi basi kuna mizigo mingine, kuna series inaweza ikaendelea hii iliyovuja, basi kuna part 2 yake ambayo wazee wa series mnaweza mkaipata so muda mrefu, yani part 2 inaweza ikavuja, na kama ataendelea kuleta kiburi basi kuna mpaka namba 4 inakuja. Bwana, sisi wazee wa kupenda kuchungulia chungulia vitu kama hivi hapa hatutacheza mbali na simu zetu, lakini pia hatutacheza mbali na mabando ili tuendelee kuenjoy na hizi series ambazo zimekuwa zikijitokeza. Mle ndani bana yuko na mwamba mmoja anaitwa Meja kutoka pande za Marekani. Ni mwamba mmoja ambaye ana vituko ile mbaya, ni mwamba mmoja ambaye anapenda sana kuchekesha, ni ile uwaga anachekesha sana Meja ukimweka kwenye ngoma yako. So amemkalisha mle ndani afu vitu vime happen. So CV zimeharibika kwa mwanadada Femi One kwa sababu masuperstar wengi kutokea Tanzania walimtumia clip zao wakiwa wanajishow vile wanaweza kucheza utawezana. And sasa hivi inaonekana kama bidada hana nidhamu na vitu kama vile pale. Lakini pia nikusanue tu kwamba Kenya wameahidi kwamba wanaweza wakaufungia huu wimbo muda wowote, na haijulikani kama tayari au bado, lakini hii ni taarifa ambazo zipo kwamba ngoma inaweza ikafungiwa muda wowote kwa sababu ina mambo fulani ambayo sio ya kimaadili, lakini pia imechangiwa na video ya bidada mwenyewe Femi One kuonekana akiwa ameinamishwa kwa bedi na anachezea mkuyati wa mwamba fulani hivi kutoka pande za Kenya, Tanzania. Watu walijua labda ni zile mission tu za kina Mbaruti na nini au vipi bwana, lakini pia wakajua kibongo bongo huku ndo waga tunajisahau, hizi za kina Sancho zinavuja vuja. Lakini Waafrika imekuwa kama ni katabia ketu fulani hivi sisi kuvujisha mizigo. Watu wanaangalia faragha zetu. Hivi kuna sababu gani ya mtu kujirekodi ukiwa na mwandani wako mnafanya vitu vyenu? Ina maana unataka kusema watu wengine hawajui, au unataka kuwaonyesha mfano ambavyo watu huaga wanafanya, ama ni nini? Tunakosaga majibu mara nyingi tukiona video kama hizi hapa, kwa sababu sisi tunachoamini kwamba watu wanajifunza bana. Inakuwaje unakaa na boyfriend wako mnafanya vitu, anaanza kujichukua chukua na simu au shtuki. Ikumbuke pia bidada Menina kutoka Tanzania na bwana Mwijaku yaliwakuta wakiwa sehemu yao wanafanya vitu fulani hivi, kwa sababu ilianza kama masihara. Menina alianza ukaribu na Mwijaku wa ajabu ajabu sana, yani mara nyingi yani wako walikuwa kuna tamthilia yao ambayo walikuwa wanaifanya, and sasa baadaye ikapelekea maneno mengi sana kutokana na uhusika ambao walikuwa wanauvaa, lakini pia ukaribu ambao walikuwa wako nao. Baadaye ilipelekea maneno mengi sana kwa watu, wakawa wanasema Mwijaku bana, utakuwa kuna vitu ambavyo unavifanya kwa bidada Menina, and Mwijaku alikataa kata kata, mtazamaji. Lakini mwisho wa siku Mwijaku bwana ikasadikika ameamua kuvunja amri ya sita na bidada Menina. Na sio kusemekana tuikumbukwe kitu kilichomtokea bidada Femi One ndo kitu ambacho kilimtokea pia bidada Menina kwenye tasnia ya Bongo Movie. Menina bana alijipatia umaarufu pia kutokana na mwanzo alianza na muziki wa Bongo Flava, baadaye akapotea potea, akaja akaolewa Zanzibar huko na jamaa mmoja hivi, akarudi Bongo hapa tena akaendelea kufanya harakati zake za Bongo Movie, na wakawa na tamthilia yake ambayo alikuwa anaifanya na bwana Mwijaku. So baadaye Mwijaku vitu vikamkuta, yuko na bidada Menina, zile clip zikavuja na inadaiwa simu iliibiwa. Kwa hiyo nakukumbusha tu kwamba hizi tabia zimekuwa kama zimezoeleka hivi, watu hawataki kukoma na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia Abdu Kiba kutoka Tanzania, juzi kati tu hapa clip zake tuliona picha zimevuja akiwa kitandani na bidada wanafanya vitu fulani vya kujisosomora au vipi bwana. Bila kusahau vile vile ndo wapo wengi sana hapa Tanzania mtazamaji, yani tunajiuliza tufanye nini ili kukomesha hizi tabia, lakini at the end of the day nafikiri serikali ina kitu cha kufanya kwa ajili ya watu kama hawa, kwa sababu mwisho wa siku tunajenga kizazi ambacho kwa kweli kitakosa maadili kutokana na hizi video ambazo baadaye wanaweza kuja kukutana nazo hata watoto wao.
Mama zao, hata unajua mtoto wako anaweza kukaa na washikaji zake mtaani afu ikawa ni fimbo ya kumchapia. Washikaji wamekaa mtaani na mtoto wako afu mtoto wako yupo na washikaji zake afu wale washikaji zake wana play ile video ya mamao ambayo yuko na mzee baba, let's say labda ni mtoto wa Nandy amekaa sehemu na wenzake wapo na smartphone, kwa sababu sasa hivi smartphone kumiliki imekuwa ni kitu cha kawaida tu. Wamekaa mtaani na watoto wenzao, afu madogo wanachukua video wana play, wanamuonesha mtoto Bimdashi akiwa ana kidogo anapiga piga makelele fulani hivi, analilia tango la baba, au sio bana? Basi mtazamaji, endelea kutazama Bongo Connect and mimi naitwa Samba, lakini pia usahau kusubscribe, comment, like na kushare. Hadi time nyingine tutaendelea kukusanua kutokea hapa hapa Bongo Connect.